Lakini kwa sasa yes, leo hii mambo yamekuwa murwa. KMC wako hapo wanacheza na Namungo ya, kwa sasa vikosi vya timu zote mbili, KMC ikionekana mabadiliko kadhaa, Athmani Madenge wakianza mbele kule kumsaidia Charles Martin Ilanfya, Jafari Mohamed, wote walikuwa kule Toto Africans, kina Yusufu Mlipili mfungaji bora hajatoka kwenye vilabu nje ya Simba na Yanga. Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko ikituanzishia dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja Uhuru Dar es Salaam, NBC Premier League ikirindima hapa, ukiwa ni mchezo wa 19 kwa kila timu ama mzunguko wa 19. Kaiweka ndefu ndani kule kwa Sabilo, bado Kichuya, goal kick, kosea mpira ule sasa Aubrey Chirwa, Lusajo kwenye nafasi, Chirwa anaingiza chini chini huku anaipiga Lucas Kikoti, Kikoti anaijaza ndani kule, nyepesi ile kwa Faruk Shikalo. Sabilo cheza na Lusajo, Lusajo ananyosha mwenyewe na kwenda nje mpira ule. Off target nyingine tena ya pili mara baada ile ya Kichuya. Pambana pambana, anaingia nao ndani ile nafasi kwa KMC, anacheza tena na Himana. Idi Bahati Kipagwile, zaraka haraka ile na Awesu anaekewa tena Kipagwile. Idi tumbukiza ndani kule chini chini na kazuri anakamata tena goalkeeper Jonathan Nahimana. Bage Nixon Clement Kibabaka ingiza ndani tena huku. Sheva kwenye nafasi nzuri ile. Na mnyaka Jonathan Nahimana. Weka kwa Emmanuel Charles Mkola. Nafasi ile Kichuya bado anajitengenezea mwenyewe Kichuya. Kona. Reliant anaweka pembeni kule ndani, nafasi ile kwa Sabilo kwenye boksi, Sabilo cheza goalkeeper Faruk Shikalo. Kipagwile anatumbukiza juu juu, wakati huu inagonga kichwa kinacheza Nahimana. Ndosha ile Chirwa anaipiga Kikoti kuzungusha ndani kule. Kauzuri wanaondosha KMC Kijiri ule. Kichuya Mkoko anaachiwa Lusajo. Lusajo anapiga chini na kauzuri anakamata goalkeeper Faruk Shikalo. Njia tena kule kwa Kibabage, kapanda mbele. Nixon Clement Kibabage anatumbukiza ndani huko chini chini. Ilanfya anageuka nao ndani, Ilanfya anacheza goalkeeper anamtoka bado. Ilanfya tena kwenye nafasi, anaiacha kwa mara nyingine tena anapaiza juu. Naam. Filimbi ya mwamuzi mwenye beji ya FIFA kiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kwenye uwanja Uhuru NBC Premier League. Akiangalia muda wake, naam, tunakwenda kuanza kipindi cha pili, kipindi cha lala salama lala kaburiani, kumalizia dakika 45, mpira ukianza kwa kasi zaidi. Wakati kuna mabadiliko mengine kwa upande wa Namungo, Chirwa akienda nje, anaingia Super Kiwelo. Green Warriors Transit Camp DTB ngizwa ndani kule, napiga kichwa na kwenda nje. Mateo Anton Kichuya anaitumbukiza kubwa ndani kule, Kichuya gonga kichwa kile, Lusajo, mpira unakwenda nje. Babatizia mtu ile, ndio ni kona. Super Kiwelo ndo anapiga kona ile, ametumbukiza ndani kubwa huku, anaondosha Kenny Ali Mwambungu. Kipagwile anauongezea mwendo. Ilanfya ameshikwa ile, naam, bila shaka ni kadi ile. There is no way out, ataachwa kadi nyekundu. Alikuwa ni mtu wa mwisho, alikuwa ni second defender baada ya golikipa, beki wa mwisho alikuwa yeye au mchezaji wa mwisho, akimnyima nafasi ya kufunga goli Ilanfya. Mungu akicheza pungufu, Kipagwile anatumbukiza kubwa ndani kule na kwenda nje. Panapambana ile, anailazimisha kuingia nayo ile Ilanfya ndani ya boksi, Ilanfya anaikata ile kwenda nje. Lusajo cheza huko kwa Fredi, ni Kichuya ule, ndio Kichuya bado anajitengenezea nafasi ile, Kichuya anaikunja ile, kazuri ananyaka goalkeeper Fredi Tangalo ameiomba kule Lusajo, amechelewesha ile. Haya, Kichuya Kichuya anaiweka ndani kule kumtafuta Lusajo kwenye nafasi, Lusajo, nafasi maridadi ile alipata Lusajo. Mvuye kule anaweka kwenye njia ndani kumtafuta Idi Bahati Kipagwile kwenye nafasi, Kipagwile bado, Kipagwile babatiza.
Nafasi ya Namungo kuwa pungufu. Itumbukizwa ndefu ndani huku. Ingizwa ndani kule kwa Mvuyekure. Ola. Anaitumbukiza kubwa ndani huku Kikoti anaiongezea kwa kichwa. Lusaja anaituliza ndani ya boksi. Anaiweka tena kwa Kikoti. Bado Molinga anapiga baskeli. Natolewa nje mpira ule. Goal kick. Mwamuzi anasema Molinga mpira ulikugusa. Mateo Anton anajitengenezea. Weka ndani huku kwa Kabunda Hassan. Kabunda anaambua tayari kishakotea. Hassan Kabunda ambaye mpira ule Mgunya. Pambana pambana ila Mfia anaweka kwenye njia ndani kule kwa Kabunda. Kabunda bado anawekwa chini. Mwamuzi amejisachi. Kadi ya njano ikitoka kwa Haruna Shamte na kwenda kupiga Kabunda, kwenda nje mpira ule kwa beki wakati Kisiki kwa forward Mbabe Mbabe, basi pale ndo umefika mwisho. Kupiga dochi lile mbele kule. Bado anazagaa Molinga anagonga mambo anaja uwanjani. Super Kiwelo tumbukiza kubwa ndani kule. Alifunga kule Kaitaba. Imetungulizwa chini chini kule kwa Kibabage sasa. Kibabage do. Bado Salim Kabunda, Hassan Kabunda anaingiza ndani huku. Kuelekeza Kabunda alipata nafasi ile akataka kuchinja ile na kushoto ikagoma. Dala Masud Kabaye, Nixon Clement Kibabage, Hassan Salum Kabunda. Imewekwa tena kwenye njia ndani kule kwa Kibabage, tumbukiza ndani, nyaka uzuri maridadi Jonathan Nahimana. Nahimana manake mcha Mungu. Kadi ya njano, filimbi ya mwamuzi ambaye wenzake wanamuita Tuglubei Ramadhani wa Kayoko mwenye beji ya FIFA ikiashiria kwamba hakuna mbabe. Timu ya KMC Football Club 0 Namungo Football Club 0.